Nimekuja kwa lengo moja kuu ambalo ni ukaguzi wa majengo haya au eneo hili ambalo linatarajiwa kujengwa maduka kwa ajili ya wajasiriamali wetu wa wilaya ya Micheweni. Nimeambiwa hapa ni majengo haya ni matatu ambayo kwa upamoja wake tunatarajia kupata milango 56. Milango yote hii inakwenda kwa wajasiriamali. Kwa hivyo wito wangu kwa wajasiriamali wa wilaya ya Micheweni waitumie hii fursa ya kuja hapa kuwekeza, kwa maana ya kufanya biashara. Na hapa hapana miko tu kwamba uje ulete biashara ambayo inakubalika kwa mila na desturi za Wazanzibari au wana Micheweni kwa ujumla. Nitoe shukrani zangu za dhati au pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Micheweni kwa sababu moja kubwa ambayo imenifurahisha. Katika maeneo takriban yote niliyotembelea kwa Pemba, ni hapa pekee ambapo pana eneo la kutosha, kwa ajili ya ujenzi huu. Siamini kwamba kama nilivyokuwa naambiwa wapi Chake na maeneo mengine kwamba si maeneo madogo nini. Sitaki niamini hilo kwamba labda Micheweni ardhi yake tambarare. No, naamini kwamba mmekaa mkatulia na mkatafuta eneo ambalo ni mwafaka kwa yale maudhui ama madhumuni yaliyokusudiwa. Nawapongeza sana kwa hilo. Licha ya changamoto ya upatikanaji wa vifaa, lakini mmeonyesha utayari wenu wa ujenzi huu na hatimaye kuukabidhi kwa wakati. Kama vifaa vitapatikana kwa wakati, basi mmenitoa shaka kwamba ujenzi huu utakamilika kwa wakati.
Bila shaka mheshimiwa.
Hii inanilazimu mimi kama naibu katibu mkuu kwa niaba ya wizara tujipange sasa kuhakikisha fedha zinapatikana, na fedha zipo, na mimi si tatizo fedha, tutatizama tatizo liko wapi, lakini nalichukua kwamba na nitalisimamia na liahidi mbele yenu kuhakikisha kwamba vifaa vya ujenzi vinapatikana kabla ya wakati, kwa sababu si kwa wakati, vinapatikana kabla ya wakati, ili hichi kisingizio kwamba ujenzi unakwenda taratibu kwa sababu upatikanaji wa vifaa vya ujenzi isiwe tena sababu. Tujue kama mnachelewesha basi tutizame wapi mnasababisha kuchelewa, lakini isiwe upatikanaji wa vifaa, kwa sababu fedha zipo, fedha zimeshaidhinishwa, ni kufuata utaratibu ili fedha zipatikane na mjenzi apewe, supply apewe, vifaa vipatikane kwa wakati. Kwa hivyo sisemi kama sijaridhishwa, nimeridhishwa kwa sababu umetoa sababu, lakini naomba hii dhana naondoka nayo kwamba nimeridhishwa, basi msije mkaniangusha.
Sasa mheshimiwa, hatukuangusha mheshimiwa, tunakuahidi ukija utakuta mabadiliko makubwa sana
Kuangusha.
Nitashukuru sana.
inshallah.
Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi kwa lengo zuri kabisa la kuwajali wananchi wake, hususan wanyonge. Hii nalithibitisha kwa sababu mara nyingi nimeshamsikia akizungumza kwenye vyombo vya habari na hata uso kwa macho nishawahi kumsikia kwamba anataka kupunguza umaskini kwa wenzetu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na hatimaye serikali kwa ujumla, kwa sababu unapoimarisha microeconomy inakuwa ni fakta moja ya kupelekea kukua kwa macroeconomy. Kwa hivyo mwelekeo wa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha level hii ya wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wanapata mtaji wa kutosha, na nazungumza mtaji kwa sababu tayari kupitia Wizara ya Uwezeshaji wameshapewa hizo fedha kwa ajili ya kuwawezesha wananchi. Ni wajibu wetu au ni wajibu wenu ndugu wajasiriamali na wananchi, muichangamkie hii fursa. Sijui kwa namna gani wananchi wa Micheweni wamechangamkia, lakini DC naomba nikuombe tu, kama unafanya okay sawa, hakikisha wananchi wako wafanyabiashara, wananchi wenye kipato cha chini wajitokeze kwa wingi kujiunga katika hivi vikundi vya ushirika na hatimaye vije kwako kwa ajili ya msaada wa kuwafahamisha na hatimaye kuhakikisha hizi fedha zinapatikana kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Ni imani yangu kwamba Mradi huu utawanufaisha wananchi wa Micheweni na wananchi wengine kwa ujumla, na ninaamini kwa face au sura nilizoziona wananchi wa Micheweni wameupokea huu mradi na wana matumaini mazuri kuhakikisha watanufaika na mradi huu. Pia nimefurahi na kufurahika kwamba vibarua na baadhi ya mafundi wanatoka katika maeneo haya haya ya Micheweni.
Micheweni.
Hii ni kuthibitisha ile azma ya Rais kwamba zile ajira 300,000 ndio zinavyopatikana. Ajira zile 300,000 haina maana kwamba zinatoka serikalini, hapana. Kwa njia kama hizi za mafundi, za vibarua, za wajasiriamali kwa ujumla wao ndio zinatengeneza zile ajira 300,000. Naomba tumpongeze Dr. Hussein Mwinyi kwa lengo lake hili zuri na mafanikio haya tuliyopata.
Ndio.
Naomba tumpigie makofi sana.
Moja ambalo tumekifanya hichi kikao, kwanza kujitathmini sisi wenyewe juu ya usimamizi pamoja na jinsi ya ujengaji. Lakini tukagundua kwamba tatizo moja ambalo walilonalo kwamba moja ilikuwa ni hilo ucheleweshaji wa vifaa. Lakini kwa vile Afande Komodo kajibu kwamba zilicheleweshwa zile fedha, mimi niseme tu kwamba kwenye hili tutaendelea kulisimamia ili kuona kwamba yale ambayo umeyaeleza na yale ambayo umeagiza basi tunayasimamia kwa pamoja. Ni kuahidi kwamba tutakuwa pamoja kwenye hili kuona kwamba miradi yote ambayo imepewa kikosi cha KMKM katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba basi inakuwa kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais. Kwa upande mwingine niseme tu kwamba tunafanya kazi kwa niaba ya wizara, lakini kama sisi ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tutahakikisha kwamba miradi inakuwa na ubora, inajengwa kwa wakati, lakini pia inakuwa na ubora. Hiyo ndio msisitizo wetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ziara yako hii ambayo kwa kiasi kikubwa leo umeweza kufanya jambo kubwa sana.
Naomba uamini kabisa kwamba tutashirikiana naye bila kujali itikadi ya kitu chochote katika kuleta maendeleo ndani ya nchi hii, na tutayari kujitoa bila kujali chochote au mtu kusema lolote lile. Sisi tumeamua kushirikiana naye, tutashirikiana naye kwa nia thabiti kabisa, kwa sababu yeye ameamua kushirikiana na sisi wananchi, hasa hasa wanyonge. Kwa hiyo mpe shukrani zetu watu wa Tumbe za dhati kabisa. Lakini aiwa watu wa Micheweni.
Watu wa Micheweni.
Lakini pia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunao mama zetu wawili hapa, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Na sisemi haya kwa sababu wapo, kwa sababu kwanza mimi ni mpinzani.
Unaposema mpinzani unakusudia nini?
Nasema kwa sababu nasema ni mpinzani, yani kutokana na itikadi yangu. Maana ya sisemi nikaonekana kama najipendekeza.
Kisiasa.
Huo ndio ukweli wenyewe. Hawa mama tunashirikiana nao kila wakati, kila muda, saa 7 ya usiku tumpigie simu mtu yote, kuna tukio lolote anakuja na tunashirikiana naye. Kwa hiyo wanafanya saa 7 za usiku tunampigia, tunamwambia kama mume wako yupo samahani, njoo Tumbe.
Kwa hivyo saa 7 unawapigia mama.
Wanakuja mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na tunashirikiana.
Tuwapongeze basi viongozi wetu.
Mkuu wa mkoa tunasimamia shida yote. Juzi tulikuwa naye mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tumepanda miti zaidi ya 6,000 huko chini mikoko huko.
Mikoko.
Tumefanya kazi kwa kweli, udhalilishaji na mambo mengi wanasimamia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape kheri pia na wao. Lakini mimi niombe vitu viwili. Kwa kuwa kuna wajasiria mali wametajwa hapa, na ndio hasa lengo la wao kujengewa hii miradi. Mkatibu halmashauri mtu mmoja muungwana, mtu mmoja mzuri, lakini watu wetu hawajakuwa na taaluma ya hata hiyo kupatikana hizo pesa, wazitumie vipi, hivyo vikundi havijapewa taaluma. Ningemuomba tu katibu wa halmashauri, kwa sababu ndio responsibility wa hili, ajaribu kuviona vile vikundi, avishajihishe, avipe taaluma, ili kusudi hiyo pesa itakayokuja kupatikanika, itakayokuja kupewa wao, itumike katika lengo ambalo linatarajiwa la serikali litumike kwa faida ya watu wengine wote. Lakini pia aangalie kitu kingine, katibu wa halmashauri, nini, mkurugenzi, masharti ya watu ambao hawana taaluma yakiwa makubwa, maana yake kwamba unawakwamisha. Kwa hiyo naamini ni mtu mmoja mwelewa, ni mtu mmoja mtu wetu, ni mtu mmoja tunashirikiana naye katika kila hali. Ajaribu kuangalia watu wake ndani ya halmashauri yote ya wilaya ya Micheweni wako vipi, wana uwezo gani, wanahitaji nini kabla kupewa hizo pesa. Tuwape nini kwanza, tuwalishe kitu gani, halafu ikija kupewa hiyo pesa, maana yake pesa kama nilivyorudia kusema itumike katika malengo yaliyokusudiwa, isije kuwa Rais katoa pesa nyingi kwa majengo haya, halafu ije kwa ni magofu ya kuvutia bangi, ikija kwa ni magofu hayatumiki katika malengo yaliyotarajiwa, itakuwa rais hatukumtendea haki katika nchini, na tutapata jukumu na dhima kubwa.
Tunashukuru kupata mradi huu kama wananchi wa wilaya ya Micheweni, na tunashukuru pia Mheshimiwa Rais kutuahidi kwamba atatupatia ajira 300,000 Na naamini mheshimiwa umesema hapa 300,000 ndio ni jumla ya ajira hizi tunazopata. Pia tuwashukuru, lakini pia tuwashukuru hawa waliopewa dhamana kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli hii. Kwa kweli wametutendea haki, hasa vijana wa wilaya Micheweni. Lakini pia nina ombi moja mheshimiwa, kuna vifaa vinasambazwa hapa, lakini ndani ya wilaya Micheweni hasa hapa Tumbe tunayo magari yetu ambayo yanakidhi na yayo wapewe angalau tenda kwa ajili ya kupata hizo shughuli. Tunaomba hili supplier aliangalie kwa kina, kwa sababu tuna magari yetu hapa, wazaliwa wazawa wa hapa, kwa hiyo na wao wapewe hiyo tenda ili ionekane kila mmoja na nafasi yake amepewa haki, ameitumikia vyema. Kwa kusema.
Samahani hapo hapo, Mheshimiwa RC, ile analolizungumza hili ni la kweli. Kwa hivyo kwa nafasi yako jaribu kuwaconvince hawa waweze kuwatumia kwa kutoa msaada, ndo faida zenyewe hizo.
Namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini Naibu Katibu Mkuu pamoja na timu yako akiwemo waheshimiwa wetu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, lakini na kamati nyingine inayokuja nayo, kwa kuamua tu na uthubutu wenu kusema kwamba twenda angalia maendeleo yanakwendaje, rais anachokifanya twenda kukiangalia kwanza kinakwendaje. Basi hicho mimi kwanza nakipongeza na nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe na awazidishie umri mrefu. Tuseme tu mimi nina mabuti hapa, yaoneshea kwamba hapa muda wote rain boot nipo na tunashirikiana na viongozi wetu ambao wanafanya kazi hapa kemkem usiku mchana.
Rain boot.
Naamini kwamba nalinda kama mwananchi, nalinda kama kiongozi, hata ule msumari hautoki hapa ukatoka sehemu nyingine, kwa sababu tunahakikisha rais anachotuletea ni kitu kizuri kabisa.